Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa Bukharu fil manami, kuota ndoto ya kutoa moshi mdomoni, kama jinsi mnavyoona baadhi ya watu hasa katika mikoa ya baridi au katika nchi zenye baridi, yani anapoongea basi na moshi unakuwa unatoka mdomoni. Sasa ukilala ukamuota mtu au unajiota mwenyewe unatoa moshi mdomoni, nini maana yake? Twende pamoja inshallah. Tunasema mtu anapolala kisha akaota, mtu anapolala kisha tunasema kuota ndoto ya kutoka moshi katika kinywa kwa sababu ya baridi kali ina maana kadhaa zifuatazo. Ya kwanza, nukta yetu ya kwanza tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatokwa moshi kinywani mwake kwa sababu ya baridi, hali ya kuwa kipindi hicho ni kipindi cha kiangazi. Yani unaota unatokwa na baridi mdomoni, na moshi mdomoni mwako, lakini kipindi hicho si kipindi cha baridi, wakati ukiota ni kipindi cha kiangazi. Basi njozi inakujulisha ya kwamba utapatwa na maradhi ya siri na siri zako zitafichuka, siri zako zitafichuka, zitadhihirika. Hiyo ndiyo maana. Ama maana yake ya pili ya ndoto hiyo tunasema, na kama muotaji ni mwanachuoni ndiyo akaota hiyo ndoto, basi mwanachuoni huyo akaota kwamba amelala akaota anatokwa moshi kwenye kinywa chake kwa sababu ya baridi, hali ya kuwa kipindi hicho ni kipindi cha kiangazi, basi kwa mwanachuoni huyo inamjulisha ndoto yake atakuwa ni mwenye kuzusha mambo yasiyokuwepo katika elimu hiyo aliyonayo. Ama fasiri yake ya pili ya nukta hiyo hiyo ya kwanza tunasema inajulisha uongo na maneno yasomaana. Hiyo ndiyo maana yake ikhwani. Ama kwa huruma yake tabaraka wa taala, kulingana na muda pia utoshelezi, nipende kuishia kwa kipindi hiki katika nukta hiyo hiyo ya kwanza. Siku nyingine nitakuja kukuleteeni nukta ya pili na mwendelezo wake huko mbele ya kuota baridi na kutokwa moshi mdomoni. Basi inshallah nikutakie kula kheri. Ni mimi ndugu yako Sheikh Khamis Suleimani nikisema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.